Ni lazima ukitaka kusoma uwe shujaa. Na masomo tumeambiwa ni kwamba sio kwamba ati masomo humalizika, masomo hayamaliziki. Huyu alikuwa mukhatibu hapa sasa yao, yeye ndiye mwalimu wetu haswa anaotusomesha, lakini na yeye pia hufanya nini? Husoma. Je, mimi ambayo nilikuwa siui chochote, lakini alhamdulillah kupitia kwao hawa na mwalimu wetu mkuu ambao ni Mwalimu Muhammad Mahfudh, leo tumejua maana ya idghamu ni nini, maana ya iqlabi ni kitu gani, maana ya mada ni mada ngapi ziko, tumeziua ni kama sikosei 17. Tumeambiwa na kila mada ina mambo yake, huvutwa kwa harakati ngapi. Kuna harakati ambao zavutwa kwa haraka mbili, haraka nne, haraka tano mpaka haraka sita. Kama madu, mfano ukisema madu tabii ile ni kwa haraka mbili, kama ukisema qala qala, mefahamu. Na tukaoneshwa maana ya haraka utafanya namna gani, ni kama kuweka hizi zanda mara mbili, utakuwa mbili. Ukifanya namna hii itakuwa ni haraka nne, ukifanya namna hii itakuwa ni haraka tano. Hiyo ndio namna tuliofundishwa mpaka haraka sita. Kuna madu jaiz munfasil, kuna munfasil, kuna madu nini qalmi muthaqal qalmi, kuna nini. Umeona hayo yote ilikuwa sisi hatuzijui, lakini alhamdulillah leo tumekuja kuzijua mambo kama hayo. Wewe utaona ule msahafu kwamba umeandikwa ni hati tu, la, kuna mambo pale yatakaya yaendelezwe hata miaka 10 huyamalizi ndani yake ule msahafu uliouona. Na haya yote tumeyapata kwa hawa walimu zetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awaweke na awape afya njema. Sasa ombi langu ni kwamba jamani, usione kwamba wewe ni mtu mzima kwamba huwezi kusoma. La, waweza. Elimu haishi, elimu iko mpaka dunia ishe. Ima utakwisha wewe, elimu itabaki pale pale. Kwa hivyo nawaomba watu wazima, tafadhalini muye hapa nasi tusome. Mimi kweli nimesoma, lakini ile elimu nyingine umenifahamika sana. Mimi pia ni mwalimu, umenifahamika sana, lakini si mwalimu.